Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Mengi yanatokea huko Chama cha Mapinduzi. Moto umezidi kuwa ni mkubwa baada ya mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima kulaani vikali vitendo vya utekaji ambavyo vinazidi kutokea Tanzania, huku akizihusisha idara nyeti kama usalama wa taifa, jeshi la polisi pamoja na vitengo vingine mbalimbali, lakini pia akienda mbali zaidi juu ya vikosi vya siri ambavyo vinaundwa na watu wenye nyadhifa kubwa serikalini kwa lengo la kuwatumikia watu hao na kudili na watu wote ambao wanakwenda kinyume na watu hao kwa kuwapoteza. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi huku bungeni, mambo yakiwa ni mengi zaidi, mbunge Msukuma akimvaa Askofu Gwajima, lakini pia Jerry Muro naye akiitisha presi yake na kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia akimchambua Askofu Gwajima, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi wengi wakiona ya kwamba Askofu Gwajima alikosea kufanya presi na waandishi wa habari, lakini pia Watanzania kwa upande wao wengi wanaonekana kumuunga mkono Askofu Gwajima. Moja kwa moja tuangalie kiundani taarifa hii, ambatana nami mwanzo mwisho. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima alilaani vikali vitendo vya utekaji vinavyoripotiwa kuendelea nchini Tanzania, akisema vina athiri kwa kiasi kikubwa taswira ya taifa kimataifa na kuvuruga mahusiano ya kidiplomasia. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam siku mbili zilizopita, Askofu Gwajima alisema kuwa amefanya utafiti wa kibinafsi na kubaini kuwa takriban watu 83 wametekwa katika kipindi cha miaka ya hivi karibuni, lakini akasema kwamba utekaji sio utamaduni wa Tanzania. Askofu Gwajima alisema utekaji sio utamaduni wetu kama Watanzania na unapaswa kukemewa vikali. Ninatoka Kawe ambapo tukio la aina hii lilimkuta Ali Kibao. Alishushwa kutoka kwenye gari hadharani na baadaye mwili wake ulikutwa akiwa amefariki. Kama ni baba yako au mtoto wako aliyepitia hali kama hiyo, utajisikiaje? Alitoa mfano hapa Askofu Gwajima wa Ali Kibao, kiongozi wa Chadema, ambaye alichukuliwa kwenye gari ambapo watu ambao walikuwa wamevalia sare za jeshi la polisi na kujitambulisha kuwa ni askari kutoka jeshi la polisi waliondoka naye, lakini kesho yake akapatikana akiwa amepoteza maisha. Anahoji kama ni baba yako au mtoto wako ambaye anapitia hali kama hiyo, utajisikiaje? Lakini pia Askofu Gwajima alitaja tukio la hivi karibuni la kada wa chama cha Chadema Mdude Nyagali ambaye anadaiwa kuchukuliwa nyumbani kwake na watu ambao walivunja mlango mbele ya familia yake na hadi sasa hajulikani ni wapi alipo, lakini watu hao walijitambulisha kama ni askari wa jeshi la polisi. Inawezekana unanyamaza sasa, kumbe wewe ndiye unayefuata, alionya Askofu Gwajima. Lakini kwa matukio yote mawili, kwa mfano tukio la Ali Kibao kuuawa, lakini pia tukio la hivi majuzi la mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanachama wa chama cha Chadema Mdude Nyagali kutekwa, polisi wamekanusha kuhusika na matukio yote mawili ya kuuawa kwa Kibao na kutekwa kwa Mdude. Hata hivyo, uchunguzi wa matukio yote mawili bado haujakamilika. Lakini pia tumeshuhudia siku za hivi karibuni, siku ya kwanza ambapo kesi ya Tundu Lissu inaitishwa mahakamani, tulishuhudia viongozi wa Chadema, wanachama wa Chadema wakipigwa mahakamani Kisutu, wengine waking'atwa na mbwa za jeshi la polisi, lakini pia wengine baada ya kubebwa na polisi wakapatikana huko wametupwa maporini, wakina Twaha Mwaipaya pamoja na wengine. Lakini bado jeshi la polisi likakana kuhusika na kusema kwamba wao hawakufanya vitendo hivyo. Kwa hiyo jeshi la polisi limekuwa likijiepusha kwenye matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea siku za hivi karibuni. Lakini pia Askofu Gwajima alitolea pia mfano wa mwanaharakati kutoka Uganda Agata aliyekuja nchini kuhudhuria kesi mahakamani ya Tundu Lissu, lakini akadaiwa kuchukuliwa na watu waliodaiwa kuwa wa vyombo vya usalama.
Inadaiwa kuwa alivuliwa nguo na kudhalilishwa kabla ya kutupwa mpakani. Vilevile alitaja tukio la mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi aliyedaiwa kuchukuliwa akiwa Serena Hotel na baadaye kuokotwa mpakani mwa Kenya na Tanzania. Hatuwezi kuharibu taswira ya nchi yetu kwa matendo kama haya. Mamlaka za Tanzania hazikuzungumzia madai ya mateso na udhalilishwaji kwa wanaharakati wawili wa kigeni, Mwangi pamoja na Tuhaile. Askofu Gwajima alisema haamini kuwa vyombo halali vya dola vinaweza kushiriki katika vitendo vya kihalifu, akiamini kwamba kuna kitengo kingine ambacho kinatekeleza matukio yote hayo. Kama ni chombo cha dola kinamchukua mtu, kinapaswa kujitambulisha na kufuata sheria. Hakiwezi kumchukua mtu hotelini na kumtupa porini, alisema Askofu Gwajima. Alieleza kusikitishwa kwake na madai kuwa baadhi ya watu wanaotekwa huamrishwa kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Kama mtu amepigwa halafu anaambiwa aseme asante Samia. Hiyo ni aibu kwa taifa letu, inaharibu taswira ya rais, inaharibu taswira ya serikali na hata biashara kati ya nchi na nchi. Askofu Gwajima alisisitiza kuwa vitendo hivyo vinapaswa kulaaniwa na kila Mtanzania, kwani hata watoto wa viongozi wakuu wa nchi wakifanyiwa matendo kama hayo, hakuna mzazi ambaye angeweza kuvumilia. Askofu Gwajima akatolea mfano mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan, Abdul, endapo ikitokea ametekwa leo, lakini pia kesho akapatikana akiwa ametolewa macho, je, rais atanyamaza kimya? Lakini pia akatolea mifano ya watoto mbalimbali wa viongozi. Leo bungeni mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia huko CCM mambo yamezidi kuwa ni makubwa mno. Mbunge wa jimbo la Geita Josephat Kasheku maarufu kama Msukuma amesimama bungeni na kupinga kile kilichoibuliwa na mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima cha kuzungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari ambapo amemuonya kutokuingilia maamuzi ya rais. Mbunge Msukuma ameyasema hayo wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2025-2026, ambapo amesema rais aachwe afanye kazi yake. Mbunge Msukuma amesema tusimuone mama ni mpole tukatumia hii nafasi kumwingilia mpaka na maamuzi yake. Sisi wote tumeapa kulinda katiba, rais wetu ameapa kulinda katiba na usalama wa nchi yetu. Aachiwe nafasi afanye kazi. Josephat Msukuma, mbunge wa jimbo la Geita, amezungumza, lakini pia amesema tusilete presha za majimbo tukaanza kuingilia mamlaka. Rais ana nafasi ya kumtengua yeyote na kumuweka mtu yeyote. Tusitumie upole wa Mama Samia kuanza kuingilia mpaka steti kupanga na kupangua. Hapana, wananchi wetu wanatushangaa. Ni mbunge Msukuma ameyasema hayo leo bungeni, lakini ameenda mbali zaidi na kudai ya kwamba Tanzania hatuna cha kujifunza kutoka Kenya. Wakati akichangia amesema Tanzania haina ugomvi na wananchi wa kawaida wa Kenya, bali na wanaharakati wa taifa hilo ambao wanatumia mitandao ya kijamii kutoa lugha za matusi dhidi ya Rais Samia. Hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida, lakini tuna ugomvi na wanaharakati wao. Tanzania hatuna cha kujifunza kutoka Kenya. Hatuwazidi siasa tu, bali hata akili. Hili suala la Kiingereza sio kipaumbele kwetu, sisi tuna maisha yetu, amesema mbunge Msukuma. Amesisitiza kuwa Tanzania ni nchi inayojitambua na isiyokubali kuingiliwa na kuchochewa kuvuruga amani yake, akivitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kuchukua hatua dhidi ya wanaoeneza chuki na matusi mtandaoni. Mbunge huyo pia amesema si sawa kwa taifa kuwa na mazingira ambayo mtu anaweza kumdharau rais wa nchi bila kuchukuliwa hatua kama ambavyo imekuwa ikifanyika kwenye baadhi ya mitandao kwa kutumia video za kejeli. Kubwa zaidi, wakati akimjibu Askofu Gwajima amesema kwamba Askofu Gwajima anaingilia mamlaka, kwa hiyo hapaswi kuingilia mamlaka. Amesema vyombo vya ulinzi na usalama vinapaswa kuwashughulikia wanaharakati wa Kenya ambao wanakuja nchini kufanya majaribio ya kuvuruga amani, lakini amemvaa Askofu Gwajima kwamba anaingilia mamlaka. Ukiachana na mbunge Msukuma, lakini pia tumeona aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Ikungi mkoani Singida Jerry Muro ameitisha pia mkutano na waandishi wa habari ambapo amesema kuwa maneno aliyoyaongea mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima kuhusu utekaji yamefedhehesha wananchi wa Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari, Jerry Muro amesema kwamba hata wachungaji huwa wanakuaga ni usalama wa taifa, lakini hajui kwa Askofu Gwajima mpaka amepata jeuri ya kuzungumza yote hayo kama ni usalama wa taifa au sio, lakini amesema wachungaji wengi wanakuaga ni usalama wa taifa. Amesema ushauri wa Askofu Gwajima hauwezekani kwa sasa. Jerry Muro amezungumza. Jerry Muro aliwahi kuwa ni mkuu wa wilaya na mdau wa siasa nchini amesema ushauri uliotolewa na mbunge wa Kawe Askofu Gwajima kuwa rais anapotaka kutengua uteuzi wa mkurugenzi wa usalama wa taifa apeleke taarifa hiyo bungeni ndipo bunge liamue. Akizungumza na vyombo vya habari leo Mei 26 jijini Dar es Salaam, Muro ameeleza kuwa ushauri huo umetolewa wakati ambao sio sahihi kwa sababu bunge haliwezi kujadili hoja hiyo na sheria hiyo haiwezi kutungwa kwa sasa. Aidha, amehoji kwa nini mbunge huyo hakutoa maoni yake hayo bungeni kwa madai kuwa mambo baadhi hupitishwa tu. Muro ameeleza kuwa kwa sasa bunge lilimaliza vikao vyake na likimalizika bunge la bajeti, kinachofuata ni rais wa Tanzania kuvunja bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Lakini ameenda mbali zaidi na kusema ya kwamba Askofu Gwajima kitu ambacho anakifanya ni kuingilia mamlaka, lakini pia anataka kumchonganisha Rais Samia na usalama. Jerry Muro amehoji maneno aliyoyaongea mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima kuhusu utekaji na yanayoendelea kwa sasa nchini, analenga kitu gani kama sio kumchonganisha Rais Samia na usalama? Lakini pia kwa upande wake mwanachama wa Chama cha Mapinduzi Steve Nyerere ameandika hapa baada ya kuchapisha video ya Askofu Gwajima, anasema tunakwenda kwenye uchaguzi, tutaona mengi. Wapo wanaojua kuwa hawatarudi tena majimboni kwao, watafanya kila kitu, watasema kila kona, watajisafisha kwa njia yoyote ile ili waonekane wasafi, lakini ukimwambia ulipewa nafasi, umewafanyia nini wananchi wako, watajibu na subiri visa zao zitoke waende Ulaya. Lakini kibaya zaidi ni mtandao ambao wanadhani wakisema vitu fulani za hovyo sauti zao zitapokelewa na vijana. Wanajidanganya Watanzania ni wamoja, na kamwe umoja wa Tanzania au heshima ya Watanzania haiwezi kuvunjwa na wanaharakati feki wasioweka maslahi mapana kwa taifa lao. Ni kujivunjia heshima kulopoka vitu vya hovyo kwa mantiki ya kuamini unasikilizwa sana, unapendwa sana ni wakati huo. Kumbuka kila zama zina zama zake. Ukipewa heshima na mamlaka husika, jiheshimu. Ukiona mbele giza, omba taa kwa jirani yako akusaidie mwanga. Umri wako ubaki kama alama kwa taifa lako, ukatazwi kusema, lakini kabla hujatoka kusema unajua unachokwenda kusema. Je, kwako kitajenga heshima yako au kitatoa heshima yako? Anamalizia hapa Steve Nyerere anasema kwamba kwa hili omba msamaha haraka kwa mwenyekiti wako, omba msamaha kwa rais wako, omba msamaha kwa wananchi wa Kawe, omba msamaha kwa vyombo vyote vya usalama kulinda heshima yako. Huyu ni Steve Nyerere akiandika hapo na kumalizia kusema kwamba Askofu Gwajima inatakiwa aombe msamaha kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Watu mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti kufuatia vita ambavyo Askofu Gwajima ameanza kupigwa baada ya kuzungumza mambo hayo. Huyu wa kwanza anasema kama umempangua vyeo mbunge Msukuma kwa hiki ambacho umekizungumza, weka like yako hapa. Lakini pia mwingine akasema uzuri Gwajima hajashindwa pambano. Lakini pia mwingine anasema kwamba Gwajima hakupaswa kuongea sosadi. Lakini pia mwingine anasema Mungu Baba ikikupendeza ondoka na hawa wote ambao wanampinga Gwajima.
Lakini pia mwingine anasema Gwajima aliongea fakti, sema walijaa bungeni wote wachomia matumbo. Unafikiri hata ukiongea kwa kutetea utabaki bungeni milele? Lakini pia huyu mwingine anasema huyu mwana kashajivua nyota zake zote. Lakini pia huyu mwingine anasema kama unaamini Msukuma jau sana umemshusha vyeo, piga makofi tafadhali. Naam, huyu mwingine anasema endeleeni kumchokoza Gwajima, hajawahi kushindwa vita na juzi alituahidi wakimjibu anarudi na fakti, anaachana na ile mifano, yaani hii nguruwe ndiyo IM inamjibu Gwajima. Lakini pia mwingine anasema mbunge darasa la 7 ila dereva wa mbunge anatakiwa awe form 4. Lakini pia mwingine anasema mbunge Msukuma mkuu, kama hukuelewa ile presi haikupaswa kuwa na haja ya kujibu, kaielewe kwanza ndo uje ujibu. Lakini pia mwingine anasema kama sio polisi hao polisi waje wakiri sio wao na waanze kuwatafuta hao watu, tatizo hakuna anayeongea hata kututia moyo. Lakini pia huyu mwingine anasema nimesikitika sana da, misiba haipo kwao ndio maana, ila yupo mwenye kuhukumu kwa haki. Lakini pia mwingine anasema nilikuwa na kuamini kumbe chawa. Lakini pia mwingine anasema mbona Bishop Gwajima kaongea ukweli tu. Lakini pia mwingine anasema kwa kumbeba huyo rais wenu mko vizuri sana, ni mbunge la hovyo. Lakini pia mwingine anasema japo mimi nimeelewa kama alikuwa anashauri vile. Lakini pia mwingine anasema kwamba hii mvutano inazidi kutuonyesha ipi ni mbivu na ipi ni mbichi. Kuna wakati unaweza kuzani unajisafisha, kumbe kadri unavyozidi kujitetea ndivyo unavyojichafua zaidi. Yaani mpaka mimi mwenye uelewa mdogo naanza kuona kuna shida kubwa kwenye baadhi ya mifumo yetu ya kikatiba na uongozi. Halafu mtu aliyeaminiwa na wananchi akapewa dhamana ya kusimamia ustawi wa nchi anajiziba mboni kwamba taifa liko shwari kabisa. Da, hii ni hatari sana. Lakini pia mwingine anasema kumbe Msukuma ndiyo anakumbusha safari ya Uingereza kila posti ya Gwajima, ndiyo nimegundua leo. Lakini pia mwingine anasema mpumbavu mmoja huyo, hii ndo shida ya kuingiza darasa la 7 vilaza bungeni. Lakini pia huyu mwingine anasema nimemshusha vyeo vyote, yaani du, Bishop Gwajima wa Tanzania tupo na wewe. Lakini pia mwingine akasema Mungu Baba wa mbinguni, tunaomba fanya jambo kwa hawa viongozi wa Tanzania, fanya jambo Baba, hawa watu wametufanya wajinga na wameamua kuwa Mungu watu, tuombe sana. Lakini pia tumalizie na huyu anasema kwamba wapi alisikia Gwajima akisema ni polisi? Hapa sasa klasi 7C ndiyo inaongea. Watu wengi wametoa maoni yao, lakini ukiangalia kila mmoja ambaye amekuwa akitoa maoni yake anasimama na Askofu Gwajima huku akienda kinyume na mbunge Msukuma, lakini pia wote ambao wanampinga mbunge Askofu Gwajima kwa yote ambayo ameyazungumza. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini kubwa pia tuachie mtazamo wako kwa yote haya ambayo yanazungumzwa na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi akiwemo mbunge Msukuma kuhusu hiki ambacho alituelekeza Askofu Gwajima. Kisha endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.